Naam, uhali gani mtazamaji wa SauTV, karibu katika Sports Warm Up. Jumatatu nyingine tunapata wasaa kujadili hapa masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Na leo tutakuwa na mada ambayo inasema, je, ni kwa nini ligi yetu inashindwa kuzalisha vipaji chipukizi bora kulinganisha na ligi za barani Ulaya? Studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Godfrey Haule pamoja na Jeremia Amos Segumba. Mimi ni Jordan Ngole ambaye nitakuongozea mwanzo mpaka mwisho wa Sports Warm Up Jumatatu ya hii leo. Habari za saizi kwa ndugu zanguni?
Tuko vizuri.
Naamini mko sawa kabisa.
Mambo ya kimichezo yako vizuri.
Kwanza nikianza tu kwa kudodosa kidogo, tunakubaliana kwamba ligi yetu bado haizalishi vipaji bora kulinganisha na ligi za wenzetu.
Bado ukilinganisha na uhitaji, naona bado tuko nyuma kabisa, kwa sababu wachezaji wengi wanakuja wakiwa na vipaji, lakini kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa magumu. Unaweza ukaona hata timu za taifa hazifanyi vizuri, hazifiki mbali kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo uhitaji, kulingana na uhitaji, bado vipaji bado havizalishwi.
Kwako Godfrey Haule, unakubaliana na kauli hii kwamba bado hatuzalishi vile vipaji?
Bado kuna changamoto, bado changamoto ipo. Unajua kwenye ligi yetu sisi hatuamini kwenye mchakato. Na hii changamoto sio kwenye ligi tu, ni changamoto ambayo tunayo katika soka la Tanzania. Hatuamini mchakato, tunaamini zaidi kwenye matokeo. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji anaibuka tu katika mazingira ambayo haijategemewa, na maana hata ubora wake pia hautadumu muda mrefu, lakini kipaji kikitengenezwa mapema, hata pia huyu mchezaji anaweza akadumu na akasaidia kama taifa yes, kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo bado kidogo kuna changamoto hapo.
Sawa, sasa tuende tuangazie. Unafikiri Jeremia, ni kwa nini ligi yetu inashindwa kutoa vile vipaji bora kulinganisha na wenzetu huko barani Ulaya? Ukitazama klabu kwa mfano Barcelona wamemchipua Lamine Yamal akiwa bado ana umri mdogo kabisa, kinda, na ameanza kucheza timu kubwa kama ya Barcelona na kupewa majukumu makubwa akiwa bado kinda kabisa, umri wa miaka 16 tayari ameshaanza kucheza.
Kijana mdogo na
Tulimuona Lionel Messi alianza kucheza akiwa na umri mdogo kabisa, miaka 16.
yeah.
Why haiwezekani kwa timu za Tanzania na timu zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania?
Unajua kuna sababu aina kuu mbili kwangu mimi. Ukitazama kuna sababu za taifa kama taifa, lakini pia kuna sababu za watu wanaomzunguka yule mtu ambaye anatakiwa kuchipukia, kwa maana ya familia. Ukitazama, tukianza kwa upande wa familia ngazi ya chini kabisa, ni mtazamo wa familia ambavyo nami unajua mtoto anavyokuwa, mama au baba anaanza kusema mimi mtoto wangu anatakiwa kuwa daktari, anatakiwa kuwa mwalimu, lakini mtumishi mwingine wa umma, kwa maana akitamani sana mtoto wake aajiriwe katika serikali. Kwa hiyo ule mtazamo wake moja kwa moja sasa, ile notion mtoto anayokuwa nayo akiwa mdogo, pengine hata tamani hata kuingia kwenye vipaji vingine hasa za mpira wa miguu, ukitazama ambavyo umekuwa na impact kubwa, kwa maana ya watu wanatengeneza ajira wakiwa wadogo kutokana na swala la mpira.
Anaupandikiza kwa mtoto.
Lakini pia ukija kwenye swala sasa la kitaifa kama taifa, bado kuna changamoto kubwa. Tukianza changamoto ya miundombinu ambayo serikali wanaweka kutokana kwa ajili ya kuibua vipaji. Ukitazama bado, yani ile miundombinu inaendelezwa kwa sababu ya, angalia sasa hivi ni kwa sababu ya AFCON ndio maana viwanja vinatengenezwa, lakini pia miundombinu mingine ya vyumba vya kubadilishia nguo na mambo mengine mengine ambayo yanasapoti michezo yanatengenezwa kwa sababu ya kwa hiyo kama kuna kosekana ule msingi wa mwanzo kwa ajili ya kutengeneza kile kitu ambacho kitakwenda kuwasaidia vijana kuibua vipaji vyao, inakuwa ni changamoto.
Miundombinu vinajengwa
Lakini pia aina ya elimu ambayo inatolewa Tanzania ni bado imekuwa ni changamoto, sio Tanzania, baadhi ya mataifa mengine. Elimu ambayo inatolewa ina focus sana kwenye mitihani kuliko kumencourage mtoto kuingia kwenye kipaji cha mpira na nini na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo kwa wale watoto ku be inspired au kushawishika kuingia kwenye swala la mpira wa miguu na michezo mingine ambayo inahusisha sports na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anakosa ule muda.
na kuonyesha kipaji chake kwa ujumla.
Kwa hiyo mtu anaanza form 1, form 2, form 3 mpaka ameweza form 4, akitoka pale tena aende form 6. Kwa hiyo mitihani, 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 mwisho wa siku tofauti na mataifa ya Ulaya mtu naona kama hivyo Lamine Yamal angekuwa Tanzania sasa hivi itakiwa awe pengine form 2 au form 3, lakini sasa hivi anacheza UEFA, anacheza mashindano makubwa, anashiriki ligi za kubwa za Ulaya na anamwandalia mpango mkakati anatoka wanampa jezi mpaka kuja kumheshimisha kumpa jezi namba 10 ambayo anaivaa mchezaji mkubwa duniani.
Awe shule na wamemwandalia pia mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba anapata elimu pia.
Kwa hiyo waliamini sana kwenye notion, wakamwangalia mtoto akiwa mdogo Kitu gani ambacho anacho, wakaanza kumtengenezea kuanzia mwanzo mpaka anafikia mpaka hivyo sasa jinsi alivyo.
Kwako Godfrey Haule, unafikiri ni kwa nini sasa bado kunakuwa na hii changamoto ya sisi kushindwa kuzalisha vipaji, hata vile ambavyo tunakuwa tunavizalisha vinaonekana bado pia havifikii ule ubora kama ambavyo wenzetu wanafanya? Wenzetu wamekuwa wakiwapa sana platform wachezaji wakiwa bado wadogo, why inashindikana kwetu?
Cha kwanza ambacho lazima tutambue ni kwamba tunapomwona Endrick barani Ulaya, tunapomuona Lamine Yamal, tunapoona kina Phil Foden na wachezaji wengine ambao tunaamini hawa wametengenezwa vizuri. Cha kwanza si miujiza. Kuna kitu ambacho kimefanyika. Sasa tujiulize, walifanya nini wenzetu mpaka wakafika hapo walipofika? Utagundua kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Kwa mfano, kuna vilabu barani Ulaya vina utaratibu wa academy mzuri sana, ikiwa Barcelona, England kuna Chelsea na vilabu vingine vingi. Kwa hiyo sisi kwetu bado hatuna academy za kutosha. Huko ndio mtoto anapopikwa kwamba how to receive, unapokeaje mpira, unatoa vipi mpira, unafundishwa namna gani ya kuhandle pressure, kucheza mpira, mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unakuta tunazalisha kipaji ambacho baadaye kinakuja kufanya mambo makubwa zaidi. Sasa sisi hapa bado kwenye soka letu kuna changamoto ya uzalishaji wa vipaji. Ndio changamoto yetu kubwa iko hapo, kwamba hatuamini zaidi kwenye mchakato huu kwamba tuzalishe vipaji, tukubali kwamba baada ya muda fulani tuzalishe watu fulani kwa ajili ya kitu fulani, labda kwa ajili ya Serengeti Boys, kwa ajili ya Ngorongoro Heroes ama vilabu vyetu pendwa ama vikubwa hapa Tanzania vya ligi kuu, kwamba tuzalishe mchezaji huyu kwamba atatusaidia baadaye kwenye ligi yetu, kwenye mashindano haya labda ya ligi kuu, labda na michuano mikubwa ya barani Afrika kama kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa. Lakini sisi hatupo huko. Unaona, ndio changamoto yetu sisi hapo, changamoto yetu kubwa ipo hapo kwenye namna gani tunawapata hawa wachezaji.
Na kwenye hilo mifumo pia inaweza kuwa inachangia mifumo ambayo tuko nayo Tanzania ama barani Afrika kwa ujumla, kwa sababu baadhi ya mataifa yes wamekuwa wanatoa wachezaji bora Afrika, lakini bado huwezi kulinganisha na barani na namna ambavyo mifumo inachangia kwa kiasi gani kuto kuzalisha pia vipaji ambavyo ni bora.
Inachangia kwa kiasi fulani. Yaani hapa tulipofika kuna namna ambavyo kuna kitu ambacho tumekosea. Yaani lazima tukubali, ndio maana tufanye vizuri sana. Ndio maana tunategemea wachezaji wengi sana ambao wanatoka nje ya Tanzania na ama wachezaji ambao wamekuwa wakitengenezwa hawadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna changamoto. Kuna mazingira pia yanakuwa hayako sawa. Alizungumza hapa awali kwamba kama viwanja vya kuchezea pia, mtoto anazaliwa anakuwa katika mazingira yapi?
Lakini hapo kuna swala la huu mfumo sasa wa namna, unajua Tanzania bado, Tanzania na baadhi ya mataifa yanayotuzunguka bado kuna ule mfumo tuseme mfumo hafifu wa namna ya kusaka vipaji mtaani. Unajua mtaani kuna watu ambao wana wachezaji wazuri wakubwa ambao wanaweza kuwa wakubwa baadaye, mimi wachezaji ambao wana vipaji. Kwa ule mfumo wa kusaka vipaji, pengine labda serikali kuanzisha mpango kazi wa sio kwa asilimia kubwa.
Lakini vimekuwa vikifanyika hivi ya kusaka vipaji
Huwa inafanyika kwa sababu ya, ndio maana nimesema wakati naanza nikasema kwa sababu vitu vinafanyika kwa sababu ya, yani imefikia muda fulani taifa la
hatufanyi iwe kama tabia
Yes, na mwendelezo wake ni upi?
hatufanyi kama tabia, mchakato hujawekwa kuwa kama mwendelezo wa kila siku kuzalisha. Huwa tunafanya kwa sababu ya imefika muda taifa linahitaji wachezaji, ndipo wanaanza. Ilifikia kipindi Tanzania tunaingia kwenye CHAN, ndipo nikaona serikali wameingia na mpango kwamba tunaanza kutafuta wale wachezaji ambao wamejificha katika mataifa ya nje ambao wana asili ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuisaidia taifa kwenye CHAN.
ambao wana asili ya Tanzania
Kwa hiyo huwa inafanyika kwa sababu mfumo wa uchakataji wa vipaji kutokea katika mitaa, mashule, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo watoto wapo umekuwa bado ni hafifu. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kurekebisha ile mfumo wa uchakataji wa vipaji. Ukiangalia sasa hivi Young Africans wameanzisha Yanga Soccer School.
ya Yanga Soccer School ya.
Kwa hiyo walifikiria mbali wakaingia pale kwa ajili ya kuchukua vipaji.
Lakini hapo hapo haya mambo yamekuwa yanafanyika, lakini mwendelezo unakuwa ndo unaokosekana. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita Simba pia walishawahi kuja na project kama hii ya vijana, lakini tukaona kina Mkude wakatoka kina Ndemla, lakini baada ya hapo hatukuona mwendelezo. Young Africans pia wamekuja na hii clinic yao ya soka. Tutarajie kitu kinachokosekana ni mwendelezo ama ni project ya muda mrefu kushindwa kuamini hawa vijana,
Kwamba tafuta mambo nisema awali kwamba hawataki kuamini katika muda, kwamba hebu tuamini huyu mtu baadaye atakuja atatusaidia huyu mchezaji.
Mimi nafikiri
kutuzalisha kwa muda mrefu.
Yes, baadaye atatusaidia.
lakini
Watu wanaamini zaidi katika kupata matokeo kwamba yes, klabu kwamba mwisho wa msimu imepata nini. Kwa hiyo nani ambaye atatusaidia kupata hiko ambacho sisi ambacho tunakihitaji? Watalazimika kuchukua mchezaji kutoka nje ya nchi, ama mchezaji ambaye tayari ameimarika.
Ameshakuwa matured.
Yes, lakini sio kumtengeneza wenyewe. Watu waamini kwenye mchakato, sisi tunaamini zaidi kwenye matokeo kwamba tumemaliza mwisho wa msimu, yes, tunapata kitu ambacho tunapata. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingi. Lakini pia changamoto nyingine sisi ni kwamba hatuna ligi za vijana, labda unakuta chini ya miaka kadhaa, miaka 10, miaka 15, 14, 13 hapa. Yote haya ndio wanapika hawa wachezaji bora sana ambao tunaamini watatusaidia. Na umuhimu wa kuzalisha vipaji kama hivi ni umuhimu pia kwenye taifa. Kwa mfano, nakupa mfano Barcelona. Wao wana academy La Masia. Wanazalisha pale wachezaji ambao wachezaji hao wanatumika kwenye timu ya Barcelona baada ya kutoka kwenye academy, si ndio? Lakini ndio hao tunaona kwenye timu ya taifa nini? Ya Hispania.
Ya Hispania.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kuna faida katika huu mchakato. Kwa hiyo ni kwamba tu hatujaamua kuweka vipaumbele kwamba yes, as a club, as nchi tuamue vipaumbele vyetu viwe huku katika kutafuta vipaji. Na hii inasaidia pia kupunguza gharama. Inapokuwa tuna mzawa ambaye tumemtengeneza vizuri kuanzia ngazi za chini, tunamleta tunampandisha let's say Simba, Azam na Mungo, timu yote ambayo labda ligi kuu anacheza, baadaye tukamtoa nje. Tunapunguza pia gharama kumtoa mchezaji wa Ivory Coast, Egypt ambaye pia aje alipiwe vibali vya kuishi na yeye akifika hapa anashinda tu mara wapi mara
Aje hapa alipiwe vibali vya kukaa. Na wengine pia wanakuja hapa wanakuwa hawachezi bado mzawa anacheza pia.
na kiwango pia kikawa chini. Yes. Yes. Kwa hiyo ni sisi kwamba hatujaamua tu kuwekeza hapo. Na kuna mazingira pia hayako sawa. Kuna changamoto ndogo ndogo kama ambavyo tulizungumza pia awali. Mfumo pia, hata mfumo wetu pia wa elimu pia ni changamoto. Kuna wakati kuna jamii pia ina zile notion bado zipo, japokuwa sasa zimeanza kuondoka sana kwamba mpira utakusaidia nini? Lakini kutushatoka. Yaani mpira sasa hivi sio afya, mpira ni ajira. Au michezo kwa ujumla. Michezo sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo lazima jamii ipaswe kuelewa na iweze kuruhusu mapema vile vipaji tangu vikiwa vidogo viweze kuonekana kwa manufaa makubwa ya nchi yetu katika hasa kwa upande wa timu za taifa za Tanzania, timu taifa kama Serengeti Boys, Ngorongoro Heroes, yani tunategemea zifanye vizuri kutokana na michakato hii ya huku chini. Sasa huku chini tunafanya nini? Ndio changamoto jinsi hapa.
Msingi bado si mzuri.
Yes, bado msingi hapa una changamoto.
Sawa kabisa. Huyo ni Godfrey Haule akikwambia kwamba msingi bado ni changamoto. Ninaikumbuka ile Uhispania ambayo ilikuwa ya moto kwelikweli ya mwaka 2010 ilibebwa kwa kiasi kikubwa na timu ya Barcelona ambayo ilikuwa imesheheni nyota na nyota ambao walikuwa na vipaji vikubwa, lakini huwezi kuisahau pia Ujerumani ambayo ilitikisa msimu wa kombe la dunia wa 2014, miongoni mwa historia ikiifunga Brazil magoli 7-0, ilibebwa pia na timu ya Bayern Munich ambayo ilikuwa imesheheni nyota, ni timu ya pale pale Ujerumani. Kwa hiyo unaweza ukaona timu za ndani ndio ambazo huwa asilimia kubwa zikizalisha wachezaji zinabeba pia timu ya taifa. Nikirejea kwako Jeremia, unafikiri sasa imani ambayo wanapewa hawa chipukizi, hata hawa ambao wanakuwa wanatengenezwa bado hawapewi ile imani kulinganisha na wenzetu ambao namna wanafanya.
Naam.
Phil Foden kwa umri tu bado miaka 18 tayari alishaanza kuaminiwa na Pep Guardiola. Lamine Yamal huyu hapa tunamuona umri wa miaka 17 tayari ameshaaminiwa na wanamjenga pia yeye mwenyewe kujiamini, lakini wanampa uhuru pia wa kufanya kuishi maisha yake uhalisia. Why inashindikana kwa Tanzania? Tunaona kina Lala Kishasambi, akina Bashira wamekuja, bado ni vijana wachanga, lakini bado unaona hawapewi ile nafasi kama ambavyo wanapewa wachezaji wa wenzetu chipukizi wa barani Ulaya.
Mimi nafikiri tuanze kwenye turudi tena kule kwenye jamii. Jamii inapaswa kubadilisha mtazamo ambao umekuwa nao.
Lakini hapa ni vilabu zaidi hapa.
Kwa nini? Tuanzie kule chini, kule kwenye mzizi ambako yule mtoto anatokea. Mfano mzuri ni Sadio Mane, nyota wa kimataifa wa Senegal. Yule jamaa kule wakati ukisikiza mahojiano vizuri ya Sadio Mane anakuambia mimi familia yangu haikuwa haitaki niwe mcheza mpira, nilikuwa natoroka naenda kucheza mpira. Lakini sasa hivi Sadio Mane ndiye anaimbwa sana katika kijiji chao, anagawa internet, anasaidia jamii, anafanya mambo mengi, amejenga hospitali.
Na amejenga hospitali pia.
Kwa hiyo hivyo mtazamo wa jamii unatakiwa kubadilika kuanzia chini, kuanza kuencourage watoto kuendeleza vipaji ambavyo wanavyo. Lakini pia mfumo wa uongozi ndani ya zile taasisi sasa hasa kubwa za kiserikali ambazo zinasupport michezo, mfumo wa uongozi, kitendo cha kuanzisha ile project ya kusaka vipaji, mwisho wa siku baadaye inaenda na kufa, maana yake hata shida uongozi una tatizo. Kwa sababu gani? Kama viongozi walikuwa wangetengeneza project ya muda mrefu na wakaiweka ndani ya uongozi kwamba kila uongozi ambao unaingia unapaswa kuendeleza ile project ambayo tunayo ya kusaka vipaji, ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko anaingia huyu anatoka anaongoza miaka 4, baadaye baada atakuja kuingia baada ya miaka 4 anakuja na plani zingine, wachezaji wanazidi kudrop, wanapungua kile kiwango.
Anakuja na plani zake zingine kabisa.
Lakini nirejee kwenye swala la makocha. Ukiangalia kocha Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa anaiongoza Simba Sport wakati ambapo Simba ilikuwa inapitia kipindi kigumu cha makocha. Alikuwa ni kocha ambaye ana tabia ya kuamini wazawa, na sio zamani, mpaka hivi sasa anavyoongoza Namungo FC.
Bado ana tabia ya kuamini wachezaji ambao wako ndio maana unaona Ladack Chasambi ni kocha, ni mchezaji ambaye alikuwa ana shine sana kipindi cha Juma Mgunda, lakini pia wachezaji wengine kina Karabaka, lakini kina Valentino Mashaka. Alikuwa wachezaji ambao kipindi Simba inaongozwa na Mgunda ilikuwa ni timu ambayo wachezaji wa ndani wanaongeza. Kwa hiyo wachezaji wa ndani wakiaminiwa katika klabu ambazo wanazichezea, ndipo ambapo tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vinakuja kuisaidia taifa kwa baadaye. Kwa hiyo kuna upande wa makocha, kuna upande wa taifa, lakini kuna mzizi ambao mchezaji anaanzia huku chini kwenye jamii yake, lakini mpaka anafika kwenye ngazi ya klabu, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Nikirejea kwako Godfrey, sera za vilabu zinachangia kwa kiasi gani kuto kupata hawa vijana chipukizi ambao watakuwa bora na kuingia kwenye vilabu kuwa washindani zaidi? Barcelona, Real Madrid zimekuwa zinaamini wachezaji, lakini why Simba na Yanga zinashindwa kuwaamini wachezaji ambao ni chipukizi waweze kushow na mwisho wa siku waweze kuwasaidia?
Kwanza ni nyuma kidogo kwenye nchi yetu hivi sasa, kwenye soka letu sisi kwa Tanzania, kwa nikichukulia mfano wa Tanzania, tuna kasumba ya kutoamini wazawa. Ni changamoto yetu kubwa sana kwamba hatuamini katika mchezaji mzawa, tunaamini zaidi kwenye wageni kwa maana kwamba wao ndo wana kila kitu, lakini kitu ambacho anaweza akakufanyia Pacome ama akakufanyia Chama au mchezaji yoyote mwingine wa kigeni anaweza akafanya mzawa. Ni vile tu kwamba hujamwamini, lakini ukimwamini na mazingira ukamwekea mazingira mazuri kwa maana ya pia hata mshahara pia kwa sababu wachezaji wa kigeni wanapokuja hapa maslahi pia yanakuwa yako juu sana kwao na mazingira mengine.
Na wanapewa kila kitu pia,
Unaona kwa wachezaji Simba pale walifika kina Loemba walikuwa magari. Kwa hiyo yote tukiwafanyia wazawa wanaweza wakaonesha walichokuwa nacho, mazingira mazuri, kuwaamini, kupewa nafasi, kupewa moyo, kuonesha kwamba nyinyi mnaweza. Wachezaji wa kigeni wakifika hapa kwetu ni kwamba hata kama ameshindwa kuperform, lakini unaona the way ambavyo club, mashabiki kwa ujumla wote wanaungana naye kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anaonesha ule ubora aliokuwa nao. Kwa mfano, Prince Dube alikuwa na changamoto ya kutokufunga. Young Africans club, mashabiki wote walikuwa pamoja kwamba hakikisha yes, Dube lazima afunge.
wamembeba,
Hebu kwa mfano tukitumia nguvu hiyo katika kumpromote Mzize, unaonaje kwamba yes, yani Mzize yes, lazima acheze, lazima afunge, lazima afanye nini.
yaani faida kwa timu na kwa taifa pia.
Kwa hiyo tuna kasumba hiyo ya kutoamini vya kwetu, kwa kuamini zaidi wageni, na ndio changamoto yetu kubwa iko hapo. Lakini kwa swala umesema sera za vilabu zinachangia vipi? Yaani ndio yale hapo tumesema awali. Yaani kuna wakati na yenyewe vilabu vipo tu, yaani vipo kwa malengo wanayojua wao kwamba yes, labda ni mwisho wa msimu tumepata ubingwa wa ligi kuu, tumepata ubingwa labda wa kitu fulani, tumeshiriki michuano, tumeishia hatua fulani, lakini hawana mpango mkakati wowote wa kuzalisha vipaji. Yaani kuhakikisha kwamba yes, tunafika huko na kina nani, tunawatoa wapi? Kwa hiyo kuna wakati tunatumia gharama kubwa sana kutafuta wachezaji huko Afrika Magharibi kuwaleta mfike mahali fulani, lakini mngeweza tu nyinyi kuzalisha hapa wa kwenu ambao wakawasaidia. Mfano klabu kama ya St Mimosas wana academy, wanatoa pale wachezaji, wana kwenye academy, wanapandisha kwenye club, na ndio wao wanashiriki michuano ya kombe ya klabu bingwa ya shirikisho, na ndio wao tumewaleta Tanzania kina Pacome, kina ni project ya kwao.
Ya klabu bingwa shirikisho.
Lakini tuna timu kama Mamelodi Sundowns, si ndio? Wamechukua ubingwa juzi hapa, si ndio? Wa klabu bingwa Afrika. Wana wachezaji karibu 8 wazawa ambao ndio walianza kwenye mchezo wa finali na ambao wamefanikisha kuchukua hii kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wenzetu wanajua ambacho wanakitafuta ni nini na wanajua wanakipata vipi, kwa namna gani. Sisi bado changamoto yetu iko hapo kwenye kasumba ya kutoamini wazawa, lakini pia sera za vilabu zenyewe kama ambavyo pia nimesema, pia uongozi kubadilika mara kwa mara ni changamoto.
Sawa.
Huyu anaweza kaja na project, kwa mfano let's say sasa hizi labda rais wa Yanga Engineer Hersi ana hii Yanga soka, si ndio? Anahakikisha kwamba tunapata vipaji ambavyo tutaviuza, lakini pia tutatumia sisi wenyewe kwenye klabu yetu. Anapokuja mtu mwingine pale kushika ile nafasi, yeye anaona huu sio mpango wangu mimi. Mimi mpango wangu ningechukua mchezaji ambaye matured namleta timu ipate matokeo.
Nisajili Gats ambao ya
Kwa hiyo sera za klabu pia zinachangia sana hapa tulipo. Kwa sababu klabu chache sana zenye academy, mfano Azam, Mtibwa kidogo wao unaona, lakini wengine changamoto.
hawana hizo sera. Huyo ni Godfrey Haule akikwambia kwamba changamoto bado pia kwenye sera. Kwa kuhitimisha tu sekunde kadhaa, sekunde 30. Nini kifanyike sasa ili tuweze kupata chipukizo iliyo bora? Jeremia Seguma.
Tuanzie hapo hapo, lazima tuwaamini vijana ambao wanachipukia kwenye ukitazama Serengeti Boys sasa hivi, watu wakati ambapo inaanza kushiriki AFCON ya msimu huu, kuna watu kama walianza kujaji, kwa nini anachukuliwa huyu, kwa nini huyu, lakini angalia sasa hivi imetinga fainali ya AFCON kwa under 17, kwa maana chini ya miaka 17. Ukitazama vijana wengi ambao wameaminiwa si watu wale ambao walikuwa wanawatazamia.
Kwa hiyo lazima tuwaamini vijana, lakini pia sapoti kubwa inahitajika kutoka kwa watu ambao wanawazunguka wale wachezaji chini, kwa kuwapa motisha, lakini pia na mahitaji ambayo wanahitaji wachezaji wayapate, wale ambao wanachipukia. Mahitaji, nikizungumzia mahitaji hapo nazungumzia kwa maana ya vifaa vya michezo, usafiri na kila kitu ambacho wanakihitaji kwa wakati, lakini pia kikubwa zaidi ni afya zao kama wachezaji wanapaswa kuzilinda vipi afya zao, lakini pia mchezaji mwenyewe anatakiwa kujitengeneza mwenyewe. Mimi na kipaji cha mpira, kwa nini nisikiendeleze kipaji ama nikitumikie kipaji cha mpira?
Nijitunze mwenyewe na nidhamu ile ya
Wachezaji wakubwa kina Ronaldo walijua kwamba mimi ni mpira wangu, mimi maisha yangu ni mpira, kwa hiyo nitaanza kuanzia chini. Lakini wachezaji wakubwa walianzia chini, wakajiamini wao wenyewe kwanza, wakaaminiwa, kisha wakapanda kutoka pale hatua waliokuwa nayo.
na wakafanya vizuri. Huyu ni Jeremia Segumba anahitimisha hivyo kwamba mchezaji lazima ujitunze na uwe na nidhamu. Tunahitimisha hivyo siku hii ya leo Sports Warm Up ya Jumatatu. Na mimi ni Jordan Mgule ambaye nilikuongozea Sports Warm Up ya siku hii ya leo, lakini alikuwepo hapa Jeremia Segumba pamoja na Godfrey Haule. Tunakuacha na swali hili, je, kwako wewe unafikiri nini kifanyike ili chipukizi wa Tanzania ama ligi kuu ya Tanzania waweze kufanya bora kama ambavyo zinafanya ligi zingine huko barani Ulaya? Tuandikie jumbe yako hapo kupitia mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kama SauTV.